Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa karima, karibu sana Ramadhan.
Naam, bismillah, alhamdulillah, wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, tumetaja darsa ya mwanzo, ulama wamekhtalifiana madama ya mwezi. Kwanza masala khilafia, hakuna mtu ana ushahidi wazi. Masala khilafia na masala kama iko khilaf ipo watu hawaheshimiane, sio unaanza ugomvi, unaanza chuki, haipendezi katika sharia Waislamu. Ndugu zanguni Waislamu, hadith Kurayb ambayo kwa nini Ibn Abbas radhiallahu anhuma hajategemea na hajafata mandamo ya mwezi ya Muawiya ambayo yuko Sham au Syria? Kwa nini hajategemea? Anasema sisi tunafata yetu, tunakamilisha 30 mpaka au mmoja wetu aone, watu Madina aone. Ulama hadithi hii wametafsiri tafsiri mbalimbali, wanasema kabla hapo naam, wanasema hadithi Kurayb sio hoja, au ambayo wanasema damu dunia ni moja, wanasema sio hoja. Kwa nini Ibn Abbas hajakubali maneno au mandamo ya mwezi ya Muawiya ambayo Kurayb kamwambia? Kurayb thiqa. Wanasema hadithi hii kwa nini hajakubali? Maanake Ramadhani ilikuwa mwisho. Kurayb kaona mandamo ya mwezi Sham na muda wa kutembea kama siku 25 27, kilomita 1700 au 1600 toka Dimashq mpaka Madina kama tumesema. Sasa Ibn Abbas anaona yeye kufungua Shawali, kufungua yani kumalizia somo kuingia Shawali, sio kuingia Ramadhani. Na wanasema lianna kuingia Ramadhani na kutoka Ramadhani zinatofautiana sheria. Mfano, kuingia Ramadhani kama ameona mandamo ya mwezi mtu mmoja ni kwangu thika na maamini, Muislamu, akili ni macho yake kwa vizuri kuona sawa, na mtu mcha Mungu, mtu mmoja tu tunatangaza madamu mtu thika. Kama tumeona hadithi Arabi na hadithi Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, hapa mtume amekubali mtu mmoja kuona mandamo ya mwezi Ramadhani kuingia, ametangaza. Lakini anasema kutoka katika Ramadhani kumalizia ibada sharti ni watu wawili. Imana Abdullah bin Abbas hajakubali, sio yeye hajategemea hivi hakadha hivi mtume ameamrisha sisi. Wao wanasema anakusudia amarana, mtume ameamrisha sisi hatufungui Ramadhani isipokuwa shahidi wawili, yani bado mtu mmoja. Na hii tunatoa kauli ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Imamu yetu Shafi'i katika kitabu al-Umma anasema wala aqbal hilal al-fitr illa bishahidaini adlaini wa akthar. Shafi'i anasema sikubali mimi kufungua Ramadhani au mandamo ya mwezi Shawali isipokuwa shahidi wawili, kuanzia wawili zaidi, mmoja sikubali. Na Shafi'i na wengine wanategemea hadithi Abdurrahman ibn Zaid bin Khattab. Abdurrahman bin Zaid bin Khattab anasema, Zaid bin Khattab, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema, fa in shahida shahidani muslimani faaftiru, kama wataona mwezi wa Shawali washahidi wawili Waislamu, fanyeni, fungeni, fungueni. Sasa Mtume kaweka sharti ngapi? Watu wawili. Na hadithi ni sahihi, kapokea Imam Ahmad wa Nasai wa hadithi sahih, ulama wamesahihisha hadithi. Sasa Abdurrahman bin Zaid bin Khattab huyu babake mdogo ni Umar al-Khattab. Hadithi kapokea nani? Zaid ibn Khattab. Zaid ibn Khattab ni kakake Umar. Baka Umar anasema Zaidun afdalu minni, Zaid bora kuliko mimi. Aslama qabli, kasilimu kabla yangu na kapata shahada kabla yangu.
radiyallahu anhum jami'an wa ardahum. Wanategemea hadithi hii. Al-Imam an-Nawawi anasema katika Sharh Muslim, anasema la tajuzu shahadatu adlin wahid ala hilal Shawwal inda jami' al-ulama. Imam Nawawi anasema ulama zote wamekubaliana zote, pamoja ikhtilaf baina yao ipo, lakini kama salimu wamekubaliana wote, haikubaliki, haifai kukubali mandamo kuona ya Shawali mtu mmoja peke yake, hatukubali, isipokuwa Abu Thawr rahimahullah ta'ala kakubali peke yake, lakini ulama wote 99.9% wamekubali mandamo ya mwezi Shawali inaweka sharti ngapi? Watu wawili, mtu mmoja haikubaliki. Imam Nawawi anasema sehemu nyingine, inma lam ya'mal Ibn Abbas bi khabari Kurayb li'annahu shahada fala yathbut biwahid. Ingawa sharh Sahih Muslim anasema kwa nini Abdullah ibn Abbas hajakubali kauli ya Kurayb mandamo ya watu wa Syria ya Muawiya? Lini shahada, na shahada kushuhudia kitu, shahidi, ushahidi nitakaye watu wawili, mtu mmoja hawezi kukubalika, maana kaja Kurayb. Hapa samahani kidogo, nataka niweke wazi, kuingia Ramadhani ni khabar, kumalizia ibada ni shahada. Niweke wazi, kuingia Ramadhani wao unasema natoa habari mwezi wa Ramadhani imeandama, sawa? Lakini kuisha Ramadhani sio khabar, ni ibada. Unamalizia ibada ambayo nguzo katika Islam, sio? Sasa hii huwezi kusema ibada imeisha mpaka upata ushahidi umekamilika. Kuingia Ramadhani ni khabar, kumalizia ibada ni shahada. Lazima patikane washahudi, watu washuhudie ibada kweli imeisha, na hii haikubaliki isipokuwa ushahidi wawili. Hata talaka, nikah, mambo yote Uislamu shahidi wawili, shahidaini adlaini, sio? Umeelewa vizuri? Sasa kumalizia ibada ya shahada. Sasa Ibn Abbas hajakubali kauli Kurayb, wao wanasema sio maana yake yeye akubali mandamo hajakamilika, hii inaisha somo, sio unaingia somo. Wakati nyinyi unatumia hadithi Kurayb hii ya kuingia somo, unakosea. Hadithi hii inakusudia somo inaisha. Maana Abdullah bin Abbas hajakubali. Pamoja na huyu anakubali ikhtilaf matali, lakini masalia anasema kwa nini hajamkubali Ibn Abbas kauli ya Kurayb? Hii ni shahada, sio khabar. Khabar nini? Adhana imeadhini si bil asr, mtu mmoja katoa nini? Katoa nini jamani? Katoa habari nini? Muda wa sala imeingia, tunakubali, ni habari. Lakini ushaingia ndani ya ibada, huwezi kumalizia ibada mpaka upate ushahidi ya kukamilika watu wawili na zaidi, kama anasema al-Imam Shafi. Hapo umeeleweka sio? Al-Imam al-Bayhaqi anasema katika kitabu yake Al-Ma'rifa, ويحتمل أن يكون ابن عباس إنما قال ذلك لانفراد كريب بهذا الخبر. Ibn Abbas hajakubali kauli Kurayb, manake ushahidi hajakamilika, Kurayb yuko peke yake. Waja'ala tariqahu tariqa shahadati falam yaqbal fihi qawl alwahid, ilikuwa shahada hajakamilika huyu alimamu Al-Baihaqi rahmatullahi alayhi. Na anaendelea Al-Baihaqi anasema wayuhtamal an yakuna qawluhu hakadha amara Rasul sallam i'tibaran biqawli sallam fa in ghumma alaykum fa akmilu al-idda. Kwa hiyo Abbas anasema sisi hatutegemei mandamo ya watu wa Sham na ruya mandamo ya Muawiya, na wewe Kurayb umetoa ripoti hii, sisi hatukubali. Mtume ameamrisha hivi, sisi tuendelea kumalizia 30 au mmoja wetu watu wa Madina aone. Anasema Al-Baihaqi maksudi yake tafsiri anakusudia Ibn Abbas, Mtume ameamrisha, manake Mtume ameamrisha kama mwezi hajaandama na hujaona kamilisha Ramadhani 30. Hii kauli Imam Al-Baihaqi katika kitabu yake Al-Ma'rifa. Ibn Qudama katika Mughni anasema fa amma hadith Kurayb fa inma dalla ala annahum la, anasema Imam Ibn Qudama kauli Kurayb hawajakubali wao, la yattafiquna biqawli Kurayb wahdahu wa nahnu naqulu bihi, yani hawakubali kauli ya Kurayb peke yake, Na sisi tunasema hivi, wa innama alkhilaf wujub qada al-yawm al-awwal wa laysa hadha fi al-hadith. Anasema Ibn Qudama katika Al-Mughni, wao Ibn Abbas hajakubali kauli Quraib, kwani Quraib yuko peke yake kutoka Ramadhani nitakiwa washahidi wawili, maanake washahidi bado umepungua moja. Imam Shawkani anasema lam ya'mal Ibn Abbas bi ru'yati ahli Sham ولم يأتي ابن عباس بلفظ النبي صلى الله عليه وسلم حتى ننظر أو هو مطلق أو عام أو خاص إلى آخره. Shawkani anasema wakati anasema Ibn Abbas hakadha amara Rasul sallam, hajaweka wazi mtume ameamrisha vipi, ile tuangalie ni kauli mtume ni khas au am, hajaweka wazi au mutlaqan, sema hatujui. Lakini Shawkani katika Nail Awtar anasema hii ijtihad kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Ulama wengine wanasema hakadha amara Rasul sallam, kauli Abbas walikuwa wanakusudia alla nasuma illa birru'ya, sio hatufungi isipokuwa kuona, wala natruka alyaqin bishak, hatuachi yaqin kwa ajili shaka. Sisi watu Madina hapa madamu mwezi kwetu bado, na sisi tumeona usiku wa Jumamosi, Ijumaa kuamkia Jumamosi. Sasa kwetu bado mwezi hatuoni. Mtume ameamrisha kama sisi mmoja wetu hajaona mwezi tukamilishe mpaka au tuone. Sasa kwa kwetu hapa hatuoni mwezi, tukamilisha. Hii Mtume ameamrisha sallallahu alayhi wasallam. Sasa ulama hii wamekhtalifiana masala hii. Kwa hivyo mzungumzo wa Waislamu, hii nimetoa mukhtasar katika masala hii. Naomba Waislamu waelewe masala na khilaf baina ulama, na kila mmoja na ushahidi wake, lakini hakuna ushahidi wazi. Kwa nini Sheikh? Kwa nini nasema hivi? Wakati Mtume anasema yuko hai mpaka muda kabla miaka 300, karne tatu, ilikuwa redio hii na mambo hii hajafika, habari haifiki hapo hapo. Hata Tanzania mwenyewe hapa Morogoro ilikuwa anategemea wakati ilikuwa miaka 300 mandamu wao, maanake taarifa kama inapatikana hapa kufika kule itakuwa inachukua siku, inachukua muda mrefu sana. Lazima kila mmoja ategemee muda wake. Kama hajaona anakamilisha Shaaban, kama hajaona na Ramadhani anakamilisha Ramadhani 30, hivi ambaye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini madama si hivi, yuko redio na teknolojia hii, kila kitu tokea duniani si hivi. Amerika unaona si hivi live, mambo yashabadilika. Wao kila mmoja alikuwa anategemea yake, na habari taarifa haifiki wakati ile ile. Sasa sisi Tanzania au East Africa nitakiwa tufanyeje masala hii ambayo sisi tunaishi, ambayo nchi sio nchi Waislamu na katiba sio katiba Waislamu. Namalizia inshallah baada halaka ya inafuata. Allahu a'la wa a'lam. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
He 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 he.
Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima.